Hi guys, welcome back to my channel. I'm Merceline Argwings, and today, as you see, we've come to cover the story of a very beautiful girl. Okay, with the help of a friend, she got help, and she's very happy and she's ready to share her story. So for today, we are going to cover her story. Come with me, get inside. Let's cover her story. Let's Mboya Odi.
Ingia. Karibu. Nimekaribisha.
Sasa ati nisitoe viatu?
Karibu, karibu. Usitoe viatu. Ujue viatu ndio baraka.
Sasa dadi.
Mimi naitwa Jackline Awino. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kukuwezesha kufika mahali hapa. Najua kila jambo, Mungu ako na kila jambo na sababu. Kujuana, huyu Mungu ndiye amefanya tumejuana. Juu bila huyu Yesu tuwezi juana. Mungu anaweza kupatia mtu mwenye ujua na kuunganisha na watu wa mataifa wenye hujui. Ninamshukuru Mungu jinsi umeingia katika hii nyumba. Labda Mungu ako na sababu.
Amen.
Kimaisha hali tu ya kustruggle upate ama ukose. Tu naona ndio Mungu alinibariki watoto 7. Ndio hata kusoma ilikuwa ni shida. Inafika wakati mtu unasikia mambo mengi nje mpaka unasema yaani kwani huyu Mungu anioni ama ananioni?
Saizi unaomba.
Lakini saa hii unaambia tu Mungu, mimi bado ninakutazama, iko siku utajifunua kwa maisha yangu. Ni maisha katika nyumba hili na hali ya kung'ang'ana. Tukienda kwa maisha hata kula kung'ang'ana tu. Hata nyumba saa ingine inafika wakati hata nyumba inashindikana hata kulipa. Na hata juzi landlord alitupatia nini
Wote.
notice, akasema hii wiki anaweza tupa vitu nje, tupate vitu nje. Anatudai rent ya miezi 2 kwa ajili nini mzaa na kazi. Sasa hiyo mapito yenye tunapitia ni ile mapito bila Mungu huwezi toboa. Kitu tunaambia tu Mungu, Yesu ndiye anajua kila jambo. Hata watoto kusoma, nilikuwa amekaa kwa nyumba yenyewe, watoto wanapokaa kwa nyumba unasikia mambo mengi. Bila Mungu unaweza hata toroka kwa nyumba. Juu unapoingia kwa nyumba unaona ni mlima. Unapotoka, unapoingia unaona, unaambia Mungu sasa bila wewe hapa sitaweza. Mimi namshukuru Mungu kwa ile penye mlinitoa machozi. Mlinipangusa machozi ya aibu yenye sijaiona. Hata watu wengi wanasema ni huyu mama ametoa pesa ya kuingisha watoto shule.
Sure.
Vile watoto wameingia shule, kapata niko na raha juu aibu mmeniondolea. Watoto wangu akienda shule nasikia vizuri kwa ile jukumu mwenye mlichukua kwa ajili ya watoto wangu. Sasa niko na furaha. Hata usipokula lakini unaona watoto wanaenda shule, unasikia vizuri. Juu watoto wasiposoma, wewe unapotembea nje uko useless. Wewe si mwanamke ama wewe si mwanaume. Juu watoto wa sasa ndio baraka. Sasa watoto vile wako shule, sasa hata ukitembea nje unaonekana wewe ni mtu kwa hii dunia. Juu ilikuwa inafika wakati unajiangalia, kwani mimi Mungu uliniumba kwa ajili gani? Lakini mimi nashukuru Mungu kwa ajili hata niko na amani ndani ya moyo wangu kwa ajili ya watoto wangu. Jinsi mlichukua hiyo kiwango, kanipelekea watoto shule. Nashukuru hiyo kitu imeshangaza watu wengi sana anti. Watu hapa mioyo iko, watu wako na mioyo iko ndani ya maji. Watu wanajiuliza huyu mama watoto wawili ameingia njia gani na amefanya aje? Sasa wameingia shule, sasa wanawaita kisiri.
Ndio waingie shule.
Wanataka kujua nani aliwaingisha shule. Sisi tunaweza kama wanasema wanatupa vitu nje hii next week. Shule wanawezewa kweli. Sasa hiyo kitu ndio niambia watoto, naye mimi nikaambia mchanuke, mwambie tu nyinyi msiende kwa story mingi, unajua watu ni watu. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa yale yenye mlinitendea. Mungu azidi kumuinua zaidi, na azidi hii kazi yenu izidi kuinuliwa sana. Najua kila Mungu anapokuwekea kitu, unapomtafuta kwa bidii, hiyo ni Methali 8 mstari wa 17 inasema, mnaitafuta Mungu kwa bidii atamuona. Ni siku inapofika hakuna mtu atafunga hiyo mlango.
Amen.
Sasa hiyo mlango ilifunguka kwa ajili ya huyu Yesu.
Mimi nampenda Mungu sana kwa ajili Mungu ananipangusa machozi.
Okay.
Yenye singefanya, lakini Mungu naye bado ananipigania.
Mm.
Tunamshukuru kwa ajili yote, tunaachia Yesu ache atende aliyo yake.
Mhm. Mhm.
Hata kuingia hapa ni Mungu ndiye amekuleta.
Mm.
Mungu ndiye amekuleta hapa.
Sasa hapo unaishi na watoto wa saba.
Hawa watoto unajua, na sasa unaona hapa wengine kulala, wengine wanaingia ndani ya kitanda, wengine waingie huko.
Mhm. Mhm.
Sasa wanalala tu andi, ama wengine jirani alichukua kwa wawili wanalala kwake, juu ni watoto wakubwa.
Mm. Oh. Mhm. Okay.
Lakini mimi naambia Mungu, ndio alisema atatupa vitu nje, lakini mimi naambia Mungu, hata hii nyumba ninatazama, Mungu anaponifanikisha niende mahali penye watoto wanapata nafasi.
Bora uhai. Mm. Mhm.
Yaani unatamani ukae na watoto wako wote, hata ukipika chakula akianza kukula, so wengine wanakaanga hapo kwa corridor juu mwezi toshea wote,
Mhm. Mhm.
wengine wakae nje.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu, watoto ni baraka.
Mm.
Lakini iko siku Mungu atanitoa hapa.
Amen. Kabisa.
Mungu atanitoa hapa. Mimi niko na imani.
Mm.
Hii maisha sio yangu.
Amen.
Niko na imani Mungu mwenye alitenda akaingia shule tena ndiye atatenda.
Atatenda.
Na mimi naambia Mungu, hii aibu ya kutupiwa vitu nje, Mungu usiruhusu.
Mm.
Juu hapa sasa unaweza enda kuishi kwa nani?
Mhm.
Kwako hata unapokunywa maji kwako ni kwako ni kwako.
Kwako. Mm.
Mimi naambia tu Mungu, vile ulitenda mlango akina Joan, tena utatenda nyumba nipate.
Mm.
Nyumba ziko, pesa tu. Pesa ikapatikana, naenda tu nachukua hata nyumba.
Mm. Mhm.
Tukipata 4,000 5,000, wewe unakaa tu, bora Mungu mwenyewe akupiganie.
Mm. Sasa nyumba mnalipa pesa ngapi?
Nyumba tunalipa 3,000, tuwezi danganya ati niweke pesa mingi juu.
Mhm. Mm.
Na 3,000 ndio tunalipa hii nyumba.
Mm.
Mwaka hiyo magari ni 3,300.
Sasa waliongezea ati maji ikikuja 3,300 juu.
300 on top.
3,300 juu.
Nikaambia mzee 3,300 ndio walikuja wakitutusi hapa, labda ndio alituaibisha anti siku ya Sunday.
Ah. Mhm. Mm.
Aibu yenye nilipata hapa na aibu kubwa. Naye Mungu akafungua Monday, watoto wakaingia shule.
Mhm.
Alitufanyia maneno hapa. Hapa hata nikitembea sina jina.
Mm.
Juu wanashangaa rent iliwashinda kulipa, ni kwa nini watoto wako shule wote.
Mm.
Hiyo kitu inawasumbua. Naambia Mungu aone tu mkokoteni siku moja kama imesimama.
Mm.
Niende mahali penye Mungu anastahili kuniweka.
Mm. Mm.
Wanashinda watoto wanasoma na wanataka wana rent wanatupa. Walisema Nikita alitangaza kila mahali, tukitoka kazi tutapata vitu nje.
Oh. Mm.
Labda kwanza leo ni tarehe ngapi? 10 na ngapi?
Nasa.
Hiyo ni 18.
Na stahili labda Sunday tunaweza pata vitu nje. Ama Sunday kesho labda anakuja ama Monday, juu alisema anakuja na anaishi Nyeri.
Mm.
Sasa akikuja atakuja na ati chief asimama hapo achukue kila kitu.
Mm. Ya miezi 2.
Hii ni miezi tu mbili, si ni ngiri 6.
6.
Ni
Sasa ngiri 6 na 600.
Mm.
Sasa ndio mimi nimeambia hata watoto wangu, mimi naendanga kazi narudi usiku.
Mm.
Nikaambia Mungu usiruhusu. Alisema atakuja na chief.
Mm.
Tujui ni kesho, tujui ni Monday, juu ile siku alikuja Sunday.
Mm. Mm.
Alisema akimaliza wiki atakuja.
Oh.
Lani si ni Sunday ni wiki.
Mm.
Na mzee vile unamuona hivi.
Mm.
Hivi sasa pia yeye anapangaisha haoni kitu. Najua saa hii kazi hata mjengo pia hakuna.
Mhm.
Sasa sisi hapa tunaishi kwa neema. Wakule, walale siku tatu njaa ndio wakule.
Mm.
Tukipata wanakula, tusipopata tena wanabaki hivyo.
Mm.
Sasa ninaambia Mungu.
Na nikiuliza tu, okay, mkioana like maisha ilikuwa tu hivi ama maisha ilikuja tu ikabadilika after mkioana?
Maisha
Ulikuwa na kazi ama ulikuwa tu?
tukioana, maisha ilikuwa tu, siwezi kudanganya, ilikuwa tu hivi.
Mhm. Mm.
Nikaanza kukaranga njugu.
Mhm.
Sasa hiyo njugu ndio ulikuwa unapata, hata unapata korokoro moja na nini unanunulia kwa watoto hata kalamu ama ni nini.
Mhm.
Lakini sasa ni hivi tu, tangu tuoane maisha haijabadilika.
Mhm.
Siwezi kudanganya ati labda tulikuwa na magari, sasa sasa hivi tumerudi chini.
Mm. Eh. Mm. Maisha imekuwa tu hivi since muoane.
Ilikuwa tu hivi hivi mpaka unajiuliza maswali, niliua mtu ama nilifanya nini? Mpaka imefika wakati watu wa nyumbani hawezi kupigia simu, nyinyi ni maskini. Mtu atakupigia simu utamupa nini?
Mhm.
Hata penye nime kwetu siwezi ambia mtu kitu. Kwa kina mzee wangu hawezi sema kitu. Juu walijua sisi tuliisha. Hao hawezi somesha na hakuna siku yenye watapenya hata watasonga. Sasa saa hizi simu mtu akupigie mwenyewe akijisikia. Lakini sisi kutafuta, unajua unapopembeleza mtu sana, watu wanapokutenga, wewe unajitadhani binadamu anapokukataa, lakini Mungu asikukatae. Mimi niliambia Mungu, Mungu bado wewe unanipenda. Hata binadamu anaponikataa, hakuna kitu anaweza nipa. Sasa sisi sasa tuwezi ongea mbele ya watu. Hata mimi ni msichana mkubwa kwetu.
Maisha yako ni Mungu anajua. Na Mungu ndiye anajua kwa nini alikuleta kwa hii dunia.
Enyewe.
Unaelewa? So siwashikie, wasamee.
Mi siwezi washika, niliwasamehe yote.
Kwa siku moja najua atakutafuta. So tutaenda kwa dadi, tuelezee hiye kwa majina yaitwa nani dadi? Na wewe pia kwa hizi changamoto zote umeonaje? Ulikuwa unafanya kazi gani kwa maisha yako? Ni kazi gani umefanyako ile important yenye unaweza sema, hii nilikuwa nafanya at least naweza jihudumu, naweza na ni nini na wa keep going kama family? Ume go through a lot. Ni nini na wa keep going? Jackie aliniambia hadi alikuwa amefikiwa mwisho, hadi alikuwa na feel like hey, sasa hata heri nikufe nitoke kwa hii dunia, lakini sasa ni nini iliku keep going ndio at least ukaona hata nishikilie hii maisha?
Kwa majina mimi naitwa Florencio Okirinyi Ojilongo, mimi ni Mteso. Pia mama watoto aliniambia kuna wageni wanaweza kutembelea kwa suala la kujua vile tunakaa, alafu mengi tutaongea pengine wengine wakikuja. So mimi nimechukua fursa kumkaribisha kwa hiyo safari na kwa kutimiza kusema mtakuja na mmekuja.
Asante. Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
So kwa hali ya maisha sasa hii, kwa umri wangu sijawahi kuwa na ugonjwa ule inasema huu ugonjwa unaweza nipeleka ama hii tu nyumbani, ambaye alintrust kwa mpwa wake nephew, mtoto dada yake. Wakati nilimaliza standard 8 nilipita mzuri, nikaitwa Kolanya, St. Paul's ya Mkura, Bungoma High. Nilipata 11 calling letters.
11 calling letters.
11 calling letters from prominent provincial schools.
Wow.
So ikawa hakuna otherwise. So mpwa wake alikuwa mtu mkubwa kwa polisi, akamwambia ichukua hii ng'ombe itasaidia huyu kazini wangu. Akanipeleka itu Mbale Polytechnic. Unajua that's a village polytechnic ambazo saa hizo hakukuwa na facilities.
Yeah.
Wakati nilimaliza, mzee kweli alimpea ng'ombe.
So hapo na Mbale, nikukate tu kidogo. Hapo na Mbale ulisomea nini?
Nilisomea mechanic, motor vehicle mechanics.
Mechanic. Okay.
So nikafuzu mzuri, nikafanya mpaka arts and class, but theory tulikuwa nayo up to date, but there was no practical.
Oh.
So hiyo kazi ya mikono inatakana practical.
Yeah.
Vile unafanya hivi sio kusoma kwa kitabu.
Oh, so mkufanya practical yoyote?
Practical haikuwa, that is a village polytechnic.
Oh, sure. I understand.
Yeah. So alikuwa nikimaliza hapo nikipita anipeleke Mombasa Polytechnic.
Polytechnic.
Yeah. Nilimaliza nikapita nikampelekea mkaratasi akaweka chini mpaka wa leo. So from that year, that was the year to 94. Mambo ya safari nikasahau, nikaanza kulimia watu na kufanya ile kazi yote mbaya. Hakuna kazi hiyo story ya mechanic niliachana nayo
Kwa sababu ile story ya mechanic, yeah.
almost 25 years. Ikafika wakati hapana, I have to marry. Jirani tukaongea, tukaelewana, tukapendana pia. Unajua mtu akuelewana pia mpaka mtu akupenda anasema huyu na nimejitolea huyu atakuwa wangu.
Kabisa. Kabisa.
Yeah. Basi. Kakuja tukaanza maisha, ndio tukakaa hivi hivi na kaa hivi na hivi na hivi. So from there up to now, nashukuru Mungu hatujawahi pigana mara useme ati hao tumepigana, lakini mdomo inapitanga kila wakati. Lakini ukimwambia ati bwana alipiga kofi ama hata huyu kunitusi, atakuwa anasema uongo. Heshima sana babu, hatujawahi cross mdomo, hapana.
Any path.
Kwa hiyo hali yote napitia. Mama nikimpigia simu saa hizi anachukua kijana wangu. Mzee ni hivyo, shemeji zangu wote ni hivyo.
Kawaja hali hata ikiwa ngumu namna gani, you cannot, huwezi force mtu afanye hivyo, hapana.
Yeah, kuja kusaidia.
No. Lakini heshima niko nayo kwao.
Mm.
Ingawaje kwa viwango wanawekanga sasa, ujue huyu namweka mahali fulani, sijui mahali ameniweka. Kwa hiyo hali nimepitia, hawa watoto wangu wote, hakuna mtoto ako asthmatic ama mwenye kipofu ama mwenye mkono kilema ama kiwete.
Mm. Mm. Wote wako sawa.
Hata hiyo pia ni baraka na unafaa kushukuru Mungu.
Amen.
Sababu hakuna mahali naanga mpaka hii mwezi baadaye ya mtoto sijanunua, hapana.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Mhm.
So hawa watoto nilikuwa na bidii sana wasome,
Mm.
lakini hali ikakuwa mbaya.
Mhm.
So kuja hapa Nairobi ni 2000 and 2010 tafutia kakibarua.
Mhm.
So nilikuja tukakaa kwa dada yangu kama one week, nilikuwa na mume wake naye pia anakaa, lakini maisha ile shemeji yangu alikuwa mlevi.
Mhm. Mm.
Sasa mimi vile nimekuja hivi kila siku nikisikia watu wanapigana na umekaa hapa wewe ni mgeni, sio mzuri.
I know.
So ilibidi kama mwanaume nianze sasa kujitafutia.
Mm.
Nikaanza tu kuingia kwa mjengo within that four, the fifth day nilikuwa kwa mjengo.
Mhm.
Kaanza kutembea sasa hizi estate Dandora wapi. Sasa mshahara
Sasa hapo Jackie alishakuja Nairobi sasa.
hapa hapo Nairobi hapa.
Mhm.
Tulikuwa na maeneo pale Madoya.
Yeah.
Unajua Madoya Huruma mahali tunakaa.
Huruma.
Pale pale kwa mwisho kwa sewage kabisa.
Ah. Aha.
Sasa wakati nilipata hapo kazi, hiyo kazi nilikuwa na airport.
Mm.
Nikabeba familia yangu nakuja wapi? Pale Syokimau.
Aha.
Hapo ndio tulitokanga Huruma tukuja nikuja Syokimau.
Mhm.
At least tukawa na yani a slight change.
Mhm.
Sasa nikaweka bidii kwa sababu nilikuwa na knowledge ya mechanic, nikaweka bidii.
Mm. Bidii.
Nikafanya fanya na Wachina hao 2 years, kazi ikaisha.
Mhm. 2 years.
2 years.
Mlisign contract?
Hii kazi ya Uchina hiyo unaandikwa kufutwa na mbeo kazi hakuna kesho, ni hivyo.
Oh.
So hakuna mambo ya contract, mambo ya hatuko na security of kwa kazi tu mwaka fulani hakuna.
Mhm.
Wewe ni bahati yako kuingia.
Mm.
Kufutwa pia ni hivyo. Kidogo kidogo tena na wewe nikapata na kampuni nyingine tena wa China tu.
Mhm.
Fanya fanya kidogo nao. Sababu sasa nilikuwa sasa na ability sasa kwanza kujua mambo ya mechanic sasa interior.
Eh.
Sasa nikaenda nikaandikwa kama mechanic, nikafanya 2 years tena.
Aha. Mm.
Sasa hawa watoto ndio wakaanza kusukuma wakubwa, wakaingia standard 4, 5, 6, 7, wakafanya mtihani.
Oh. Mhm. Mm.
Basi hapo tu form 1 kidogo kidogo sasa.
Mm. Aha.
Naye huyu alikuwa amejikaza na biashara yake ya njugu bila amekwambia.
Mhm. Eh.
Yeah.
Mhm.
Huyu ni mfanyabiashara ako na bidii.
Mm.
Sasa nikirudi kwa nyumba, jua sisi sasa mshahara mchana ni monthly.
Yeah.
Na hakuna Sunday, hakuna Saturday, mambo ya overtime hakuna.
Mm.
Kama ni 18,000 ni hiyo, kama ni 10,000 ni hivyo.
Mm.
Hata ufanye siku zote namna gani, unapata ile imepungua.
Mm. Mhm.
Sababu kwa siku hujui unafanyia pesa ngapi. Ukipiga hesabu mambo mengine tofauti. Sasa nimefikiria hivyo.
Mhm.
Tukakuja kuja ndio sasa tukatoka sasa huko wakati walibomoa huko, tukakuja hapa Kayole hapo chini.
Mm. Mhm. Mm.
Tumekaa hapo kidogo ndio tukakuja hapa.
Mhm.
Sasa ujue hiyo mahali ya maisha na hii kazi kuisha, na hata ujue hata watoto ni wakubwa na kuna wengine hapa chini.
Yeah. Mm.
Eh? Sasa changamoto ikakuwa kubwa.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Hawa wako secondary, hawa wako primary, na wengine wanataka kulelea, wanataka kula, wanataka kufanya nini, kulipa nyumba.
Yeah.
Sasa hapo unaona uzito ukaanza kufanya nini?
Kaanza kuingia.
Ukaanza kunilemea. Hayo akiuza kidogo, hata kwa chakula pia unapata ni shida.
Mhm.
Sasa hiyo kazi kuja kasimama tena.
Mm.
Unaona?
Mhm.
So imenichukua muda, nikaamua hata mimi ni mwanaume siwezi chagua kazi.
Mm.
Come what may.
Mm.
Hata kulikuwa kuna supana nilikuwa nimenunua kidogo, so wale watu walikuwa na njio mmoja akikuja niambia Kirini ndiko na kazi hapa leo nisaidiana ndio tunafanya.
Mhm. Mnaenda kufanya.
Tunafanya. Lakini sasa ni once in a blue moon.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Si ati kila siku.
Mhm.
Sasa nikasema hii mpaka nijipange kama ni mjengo ikitokea, sasa mimi ni hivyo tu. Popote nimepata. Unaona? But for right now nikipata mahali kazi ya workshop I can do. Na hata niko na idea nikipata uwezo mahali.
Mm. Mm. Mhm.
I can buy my niongezea tools zangu Ninunue tu spare kiasi na nijiunge mahali nifanye kazi.
Wow. Mhm.
I have that vision in my mind.
Mm.
Nikipata pesa mahali ama mnipate mahali hata kama ni mkopo, I can run a very small workshop.
Mm. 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 Business. Workshop, yeah. Mhm.
Ama nipate kazi mahali nitasaidika.
Mhm.
Kama mechanic nitafanya.
So saa hii like hiyo company ilikusaidia, sasa unaweza fanya mechanic vizuri.
Yeah, when I heavy trucks naweza fanya.
Na nikikukata tu kidogo, okay, kazi ya mechanics naonanga like unaweza enda hapa kwa hizi manini kwa garages. Naona wanafanya kazi kwa garage. Umewahi tembea kwa hizi magarages ukawauliza kazi?
Mingi sana, mingi sana. Hata leo natoka kwa garage sasa.
Oh, na unapatanga hizo kazi ama wanakuambia?
Sio rahisi sahi. Nikwambia garage kupata sahi kazi.
Mcheza na yeye huko kidogo.
Mhm.
Mtu anataka wale watu wanakuja kama trainees.
Mm.
Anataka wanamlipa at the same time anafanyisha kazi.
Oh. Mm.
You see?
Oh. Uh-huh.
Haya. Kazi kama kufungua yako workshop saa hii Nairobi hapa.
Mm.
Kama mimi nimejaribu kufanya statistics haiwezekani.
Mm.
Kwa sababu utapata mtu atakwambia nyumba yangu ya garage unajua mpaka iwe kubwa na iwe na stima.
Mm. Mhm. Mm.
Eh?
Mm.
Atakwambia kwa mwezi nataka 30,000.
Mm. Uh-huh.
Unapata?
Yeah, true.
Sasa 30,000 na huna customer yeyote ambaye anakujua mwenye uko sure atakuja kesho kufanya gari yake service.
Mhm.
Where will you get that money? Na hata ukipata pesa ulipe 30,000 na ukae one full month, second month bila customer.
Mhm. Mhm.
So utakuwa, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa ile mkono mlinyosha kwa hii nyumba, hata mahali toka Mungu pia afanye nini, arudishe na arudishe zaidi, kwa sababu mmeniondolea, mlitoa vitu kwa macho ambayo ilikuwa imefunga macho yangu.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Nasimama kwa barabara lakini macho haioni kuna.
Mm.
So nasema Mungu ni mkubwa na narudisha shukrani kubwa sana kwa watoto kutoka kwa hii nyumba kwenda kwa shule.
Mm. Mhm. Amen.
Mungu amrudishie na amjaze neema na ambariki familia zenu.
Amen.
Mm.
Amen.
Amen.
Hiyo kitu umefanya mzuri kuja, yaani nikwambie mwenyewe itoke kwa roho, sababu nilikuwa nafikiria naweza fanyaje ndio nisema asante na mdomo wangu ukiniona. So nashukuru ya ndio ameanza, but there is high hopes kwamba wako kwa mikono, si ndio?
Mhm. Mm. Kabisa.
So hali ya maisha hapa ni kupambana.
Mm.
Last Sunday natoka, wakati nilitoka kanisani nilipata hapa vituko.
Mm. Mhm. Mhm.
Mama alikuwa ametengeneza chai kidogo watoto wakunywe.
Mm.
Hiyo chai ikakuwa kama yani kama ile kitu unique ambayo mtu hajawahi ona.
Mm.
Ikawa hata inaongelewa na landlord, akaangalia vile iko.
Mhm. Mm.
Haikunifurahisha.
Mm.
Alafu niko na arrears ya miezi 2 sijalipa nyumba.
Mm.
So baada ya kuangalia nyumba kwanza, alianza kuangalia kwanza inakaa nini.
Mm.
Ingawaje nilimkataza.
Mm.
That is not your business.
Mm.
Ile nakaa mimi mchana wangu na wewe ni kulipana nyumba tu.
Mm. Mhm.
Lakini sio. So watoto wameenda shule, nashukuru Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini changamoto niko nayo kubwa hapa, nyumba kulipa sasa ni shida.
Mm.
Na niye wiki Sunday inaweza kuja either kesho ama next week.
Yeah. Mhm.
Babu mimi nimwambia sina mali, niko sure nitapata hiyo pesa.
Mhm. Mm.
Lakini na imani mimi kwa kutafuta kwangu nikipata nitakuwa nakurudishia. Akasema mimi nimekuacha hivyo na I'm coming for you at any time.
Mm.
Na utapata vitu zako nje na zile ninaona zinaweza nisaidia nachukua niweke wapi? Kwa store.
Costa. Mhm.
So nashukuru madam, lakini hiyo pia imenikera kwa roho kwa sababu ni kama mzigo kwangu.
Mm. Mhm.
Ni kama kidonda. But generally nashukuru, nasema Mungu ni mkubwa, umbali tumetoka.
Mm. Mm. Mm.
So hali ya maisha tunang'ang'ana nayo hivyo.
Mm. Mhm.
Nashukuru Mungu ametulinda tuko wazima, na kama Mungu anaweza nyosha mkono wake,
Mm. Mm.
vile nimekuambia mimi ningepata mali yangu naanze kujitegemea mwenyewe.
Mm. Mhm.
Hii mambo ingine hii ingekuwa sasa rahisi kidogo, kwa sababu ningekuwa sure kuna mahali naweza pata hata kama ni shilingi 50 kwa siku.
Mm.
So chakula na kitu ingine, hata mama kama anaweza fanya biashara ama awe na shughuli zake kidogo, ningempanga.
Mm. Mm.
Lakini sasa shida ni upande wangu.
Mhm.
So aliacha, ma'am, wewe uliacha sasa kazi yako ya njugu kwa nini?
Kazi ya njugu pesa.
Mhm.
Lakini nilikuwa nataka hata hiyo biashara, hata nikifanya kazi lakini huko nyuma, hata kama leo Saturday wanaweka pale kwa nauzianga pale kwa pikipiki, pale stage.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ukikaranga, nilikuwa nakaranga njugu na simu hata ndoo, najaza hiyo ndoo.
Mhm.
So ndoo ukijaza hata huwezi kukosa hata kibiriti. Unajua maji tunanunua, maji sasa mtungi ni shilingi 10.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa inabidi wakati inafika watoto hawezi oga, huwezi osha vyombo, huwezi fua, juu hauna pesa ya maji.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo njugu naye hata inaweza kuboost.
Yeah.
Huwezi enda kwa mtu ati nipatie 50 ama watoto vile watoto wako shule wanataka lunch.
Mm. Hata mboga. Yeah.
Wanapouza wanapata hapa pesa hata ya lunch hata fare.
Mm.
Sasa hapo mahali najua hapo watu walikuwa wamezoea, unaona tu wanaingia mpaka kwa nyumba.
Mhm.
Juu mimi njugu nikikaranga ile tamu kabisa.
Mm. Mhm.
Hiyo ni kibali yenye Mungu alinipatia.
Na njugu ulikuwa unachukua kiwango gani?
Nilikuwa iko siku yenye nilifanyanga kazi ya half day wakanipatia.
Mm.
Njugu nilikuwa nachukua hata kilo 8, kilo 9 juu unaachilia stock.
Mhm.
Simu unaweza chukua hata kilo 5, kilo 6.
Mm.
Hiyo stock ikikua, huwezi kosa kakitu mpaka upate hata hapo kobole ya watoto, hata ununue maji ama nini.
Mm. Mm.
Hata unga unaweza pata hata umenunua kwa omena. Watoto hawezi lala.
Sasa hiyo kilo moja ni how much?
Sahii kilo moja sahii ni 225.
225
Sahii kilo moja njugu ya simu ndio 220.
220. Oh.
Ya simu.
Mhm.
Unajua hiyo naye uzuri ya hiyo biashara iwozi kupatia hasara.
Mm. Mm.
Sio kitu utamwaga ati ndizi utamwaga kesho.
Mm.
Unajua ndizi wasiponunua leo, kesho inamwaga.
Mm.
Lakini hiyo una sasa kesho vile ni Sunday, watu wanazikula kukula.
Mm. Mm. Kula. Mhm.
Juu ni mimi nimejulikana.
Oh.
Sasa hapo huwezi kosa shilingi 200 ama 300 hata kununua unga. Huwezi enda kwa mtu ataki nikopeshe 100 nitakurudishia.
Mhm. Mhm.
Yaani unafunika shida zingine.
Okay.
Watu wanaona tu hata sabuni ya kuoga, si unachukua tu hapo unanunua sabuni.
Mm.
Lunch hata kama hakuna nanunua tu mchele, wanakula ni vitu zingine paka unajifunika kidogo juu. Huwezi ambia mtu, unajua wewe ndio tumekuambia juu wewe Mungu ndiye amekuleta.
Mm.
Lakini vitu zingine tunakufanga kisabuni.
Mm.
Hata kwa maboma, hata niko na brother zangu hawezi jua shida yangu.
Mm.
Mimi shida yangu napiga magoti na lilia Mungu.
Mm.
Juu hata nikiwaambia ni mtu atakucheka.
Mm.
Wewe ambie huyu Yesu, Mungu naye mwenyewe atajua vile atafanya.
Kabisa. Sasa nikirudi tu hapo nyuma kidogo, umeniambia umeokoka kabisa, we ni intercessor.
Ai, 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 mimi Mungu huwezi nitoa hapo. Ai, ai.
Sasa na daddy pia naomba sana, mnaomba kanisa moja.
Pia na
Sasa being that mmeshika kanisa, hizi vitu zote mnapitia, mmewahi shana kanisa na kanisa imewahi come up aje?
Jesus Divine Healing Ministry.
At least ati ione imewasaidia.
Kanisa wanajua yenye napitia hata watoto kila kitu hawezi kosa.
Wanajua. Mhm. Mm.
Lakini si unajua saa hii mtu labda wewe ubebana na msiko yako.
Mm. Oh.
Omba Mungu imani yako ikuponye.
Mhm. Hata story ya watoto walikuwa najua yote.
Wanajua kila kitu.
Mhm.
Kila kitu.
But walikuambia kwaje?
Sasa hapo tu mwenyewe utafuta Mungu.
Mm.
Mungu mwenyewe akupigania hapo, ni imani yako ikuponye. Juu mtu hawezi kubebea mizigo andi. Vile nyinyi mmebeba hivi wachache sana.
Mm. Mm.
Kanisa niko ndio hata watu kwa maana ilifika wakati wanadharau wokovu wangu.
Mm.
Kila siku na Biblia.
Mm.
Mama niko hata mimi hapo walivyo wananijua. Hapo pale kwa kona kipita nasikia mama utuombe, mama tuombe.
Mm. Mm.
Sasa unashindwa na alevu amejuaje mimi nao.
Mm.
Mama tuombe.
Mm.
Mama habari yako tuombe. Nikajua tafadhali mambo isambaze kwa area yenye unaishi, huyu anapenda maombi kuliko aseme mama vitina.
Mm.
Mimi nilishukuru Mungu kwa ajili hiyo, ni barua njema.
Amen. Kabisa.
Sema huyu mama ameshika Mungu. Hata wakisema ameshika Mungu ni maisha yake iko chini. Wache ongolee juu mimi hiyo mtu kusema ati huyu mama anaomba lakini hajaibarikiwa, mimi nasikia vizuri. Juu kwa nataji jina la Mungu kuliko asema huyu mama ni msharati, huyu mama ni mlevi, huyu mama ni vitina tu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hiyo barua sio mzuri, lakini akusema anatafuta Mungu kila siku, hiyo mimi nafurahia sana.
Mm. Amen.
Niko siku Mungu naye taa yake inapang'aa, imeshang'aa.
Kabisa.
Na umeona. Sasa okay, sasa nikirudi kwa daddy.
Nimeona.
Okay, kwa haya changamoto zote, ni nini imekukeep going? Ni nini imekupatia at least motisha? Acha tu nisimame na hii familia. Siku hizi naona wanaume wengi wanatoroka hadi mabibi wanaishi. Changamoto kiko mingi, wanatoroka.
Yenyewe, yenyewe.
Hey. So lazima tupongeze daddy hapa hivi. Sasa ni nini imekupatia hiyo motisha usimame na familia yako useme wa hii ni familia yangu, I have to keep it going?
Hapo nitakujibu na nashukuru sana kwa hili swali kwa sababu ni swali la busara sana. Watu wengi hata wanawake saa hizi ndoa nyingi zimetingika kwa sababu mzee anatoka jioni anarudi empty handed vile alitoka.
Kabisa.
Unapata mama anamwambia kwani wewe na hawa ni wewe ni mwanaume aina gani? So kwangu hapa hiyo bad reception ama awkward reception kwangu hapa sijawahi experience. So hiyo pia huwa inanipea yani
Motisha.
motisha. Sababu bibi ameshaelewa akiwa nayo huwa tunaikula vile tunataka, si ndio?
Yes.
Openly. So ikikosa sio kikwazo. Haya, pili, wakati unakaribia Mungu, mambo ingine ukisema Mungu ni bebee itakuwa very simple. Nikitoka kwa nyumba na nikirudi hata bila kupata kitu, najuanga naenda kwangu na wale watu nimewacha huko wako na furaha kuniona kwamba kwanza atafurahia kwamba nimerudi salama.
Na nimekaribishwa. Nimerudi salama.
Kama nakubeba kitu wanafurahia nimerudi, mpaka watu wananikumbatia sema daddy daddy daddy, unaona?
Wow.
So hii maisha nimeshapitia, nimejua maisha sio mpaka uwe na kila kitu ama ukule sana, hapana. Kitu ya kwanza kufurahia ni uhai. Wakati unakuwa uhai uko mzima na familia pia wako wazima, hiyo ni furaha ya kwanza. So nikiona familia yangu nimerudi na wako, hata kama sina kitu, nakuanga na furaha sana.
Wow.
So nikipata furaha nayo unajua inaongezeka kidogo, si ndio? Sababu daddy ameleta hii, ameleta mkate nini, lakini mimi nimesimama na familia yangu kwa hali na mali, kwa sababu nina imani kwamba huyu Mungu naomba hawezi niangusha.
Kabisa. Kabisa. Wow.
Huwezi kuomba Mungu na umwamini na akuangushe, hapana.
Na kuangusha.
Mpaka kuna siku atanyosha mkono. So niko na imani na hiyo imani mke wangu ako nayo na watoto pia wale wakubwa wako na imani. That is why ukiwapata hata hapo nje kama wamekula ama hawajakula, hawa huwezi jua,
Ni watoto.
huwezi jua. Lakini watoto wadogo kwa sababu wanajua kama kiko tutakula.
Tutakula. Kama
Daddy bila ametoka, mama ametoka, tukirudi ile iko tutakula.
Wow. Okay, sasa vile mama alikuja na story ya shule, ulifeelaje kwa roho yako?
Nimekwambia na nitarudia hiyo kitu, nilikuwa nataka nikuone wewe mwenyewe nikwambie, ili naongea na wewe physically. Sababu nikakupigia simu nasema madam wewe nani?
Sasa
Sijui natoka wapi? Hata sura sikujui, unaona? Hiyo naona hiyo kitu hiyo toka kwa roho yangu. Lakini sasa hiyo kitu naona hata nikiongea, hata hewa at least inapita.
At least ilipata peace kidogo ndani.
Up and up. Nimepata a lot of peace, a lot of prestige around my family.
Wow.
Hata wale walikuwa wanajua si kulipa rent kama hawa vitina hawa wanaona watoto wangu wanaenda shule, wanasema ai, huyu mzee amejipanga. Hata karibu hapa kote nje niko na familia kubwa.
Yenyewe.
So ni kama hawa nimemulikwa na watu wengi, naonanga na huyo watoto wake hao na wanaendanga shule, amefanya ataenda, lakini it was a surprise.
Sure.
Hata kwa bibi ananiambia, mama watoto akiniambia, watoto iko hivi na hivi, nilisema tu, nilikuwa naomba hapa, nikamwambia hiyo ni mkono ya Bwana,
Kabisa.
hiyo ni Mungu na mwenye amechangia akaweka mkono kwa hiyo shughuli, naye Mungu amzidishie. So madam, I welcome that new venture wholeheartedly and I can say thanks God.
I just want you to look at the camera now, just to thank that great person himself. Anaitwa Mr. Alfred Nandwa.
Alfred Nandwa.
Yeah.
So iko tayari nianze? Okay. So nitachukua fursa hii kurudishia ndugu mwenzangu Mr. Alfred Nandwa shukurani kubwa kwa kunyosha mkono wa neema na usaidizi kwa familia yangu kuwaweka watoto wangu shuleni wawili.
ambao sikuwa na mbele wala nyuma. So mbele ya Mungu nitasema Mungu amguse mkono na familia yake, na mimi nimepokea hilo jambo na furaha sana, yaani nilishukuru sana kwa roho na mpaka hata kwa familia yangu yote kwa jumla. Hata watoto wengine ambao wamebaki walifurahi kuona dada zao wakienda shuleni, ndugu yao akienda shuleni.
Amen.
So nasema Mungu ambariki familia yake yote na azidishe neema kwake sana. Babu anaposaidia mimi leo, kesho atasaidia wengine.
Amen.
So Mungu amjazie maisha mazuri ya familia yake kwa shughuli zake zote za kila siku.
Amen.
Amen. Mungu amsaidie sana.
Amen.
Na hata wewe madam, wewe pia Mungu akubariki sana na abariki familia yako sana.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
Mungu akupee familia ambayo imebarikiwa.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Yeah, kwa sababu sisi binadamu, mimi naweza enda leo, but a man is not judged by the how much money he has made, but the family he or she has brought up.
Enyewe. Yeah.
So Mungu akupee familia iliyo na baraka.
Amen. Asante sana. Mamu, wewe pia tuko dakika moja, nataka tumwambie tu kitu kimoja hapa.
Mimi nashukuru Alfred Nandwa yenye yale Mungu aliingia ndani mwake akanitendea kwa ajili ya watoto wangu. Mimi namshukuru Mungu, Mungu azidi kumuinua, ni Mungu ajifunue kwake zaidi na amubariki kazi ya mikono yake, akainuliwe hata apandishe cheo kwa ajili ya watoto wangu. Ni Mungu abariki boma yao, wazazi wake, na kujulikane katika boma yao, yeye akuwe nyota na akuwe star kupitia watoto wangu, yenye alinibebea mzigo yenye wazazi wangu angenibebea, lakini yeye alibeba hiyo mzigo.
Amen. Amen.
Mimi namuombea tu baraka, ni hii mwaka 2023 aone Mungu, ule Mungu mwenye watu wanaomba, akaone baraka kabla mwezi wa 10 ijafika. Mungu abadilishe maisha yake na azidi kumuinua zaidi kutoka kifedha. Mungu amuinue kifedha, ni Mungu azidi kumkumbuka popote aingiapo, akaone huyu Yesu.
Amen. Amen.
Ni Mungu aachilie kibali hata kwa ile shule, akamupe kibali kabisa kutoka kwa Bwana kupitia kwa Joan na Meshaka.
Amen. Amen.
Ni Mungu abariki familia yake na mke wake, aone Mungu katika kazi yake na azidi kuachilia kibali ya ajabu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Asante sana. Ujuangi ni nani anaweza kusaidia? Sisi wote tuko kwa hii dunia. Okay. Tumezaliwa kwa hii dunia na ni kupenda kwa Mungu ndio maana tuko kwa hii dunia. Yes.
Tunakaa kwa neema ya Mungu.
Yeah, ni kwa neema ya Mungu tuko kwa hii dunia. So huwezi ukajua ni nani anaweza kusaidia. Okay, Mr. Alfred alikama across kupitia dada yangu Rispa na mimi akapeleka watoto shule. Hapa mtazamaji mmoja maybe anaweza ona hii video aseme acha nilipe hii rent, acha nisaidie daddy aweke hii workshop yenye anataka ndio ahudumishe maisha ya watoto. So daddy, kupitia tu kwa hii kamera nataka tuongeleshe Wakenya. Wakenya wako na roho. Nataka tuambie jambo moja tu, ungetaka wakusaidie kiaje?
So mimi ningechukua fursa hii kusalimu kwanza Wakenya wote popote walipo na kwa zile shughuli wako nazo. Najua hiyo hali saa hii ni ngumu, kila mtu anapambana kutafuta vile familia yake inakula.
Yeah.
So kwa hiyo hali tunashindana kidogo kwa hali ya mapato, na mimi ningechukua fursa hii kama mechanic kuuliza Mkenya yote ambaye anaweza nipea usaidizi. Niko na ari ya kutafuta karakana yangu ama workshop, na sina uwezo, sina mbele wala nyuma. Zaidi niko na experience yangu kidogo ambayo inanisaidia kufanya hiyo kazi, kama upande wa matrela, magari kubwa. Kama kuna mtu yote ambaye kuna kazi ambayo tutasaidia naye ni mzuri. Yeah. So tapeleka sala zangu kwa Wakenya wote popote walipo, kuwatakia mema. Yeah. Asanteni sana ambao wamenisikiza, ambao wameniona, namtakia kila la heri na Mungu ambariki.
Mimi wa Kenya ninashukuru Mungu kwa ajili ya uzima ameachilia ndani ya siku ya leo. Kwa ajili ndiyo changamoto iko, lakini unapomtazama Mungu, Mungu anafungua mlango pasipo njia. Mimi ninaomba Wakenya kwa ajili ya maisha. Mzee ndio kichwa, mimi ni shingo.
Kazi mzee anapopata kazi vile alijifunzia mechanic, watu wenye wako na makaraji kubwa kubwa, wenye atakuzwa hata mwitie kazi aingie katika hiyo kampuni afanye, Mungu atawabariki sana wanaponisapoti juu mzee vile ako kichwa, anaposomesha hata watoto wenye wamebaki, Mungu atawabariki sana wanaposapoti mzee akuwe na kazi. Anapokuwa na kazi, hii nyumba nitatoka ndani, hii maisha Mungu atakuwa ameshaifuta, ni kilio itaisha. Mzee anapopata kazi, najua sitakuwa na kilio, hata biashara naweza simama. Mi namshukuru tu Mungu, wale wa Kenya wamenisikia, Mungu awabariki sana.
Okay, I really thank God for this situation because we managed to take the children to school. Tunaomba Mungu aweze akatupatia the kids. We took them to school. They still don't have uniforms, but we are planning to get their uniforms by next week. I hope watakuwa na uniforms na watoi wamechukuliwa full sponsorship. And I really thank you so much, Mr. Alfred Nandwa, wherever you are, may God bless you for coming to my aid.
Amen.
I just shared this information with you na ukacome through these kids. Umepanguza machozi na umewasaidia.
Amen.
Umewapatia neema na hope.
Kwa jina la Yesu.
Mungu azidi kukuonekania, Mungu azidi kukubariki. Sasa said whatever we are planning is buying them uniforms by next week. I hope to have their uniforms. So another challenge they have ni paying rent. You see, kama wana hao ya kuishi, hata hii shule itakuwa ni kama tumefanya kazi ya bure, kwa hakuna mahali vile watakuwa wanatoka hapa nyumbani waoge, wapate mahali at least wanaweza oga, wa change uniform wakienda shule. So ndio maana nawahisi nawaomba, ukinitazama saizi, ukiweza come across, please let's help change the life of this family completely. Let's make them believe that the God they are serving is a true God. And I really thank you so much. Thank you so much for viewing. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for your